Yesu asifiwe.
Amin.
Hongera sana.
Asante.
Una neno gani la kumwambia mume wako?
Neno ambalo naweza kumwambia mume wangu ni kwamba amenitenda zaidi ya nilivyotarajia. Ninamshukuru sana, ninampenda, ninamheshimu na mimi ni wake peke yake maisha yake yote.
Wow, it's your dream car.
Yes, it's my dream car.
Kwa miaka mingapi ulitarajia hichi kitu?
Yaani kiukweli nilikuwa na hayo tu mawazo, lakini sikujua kama naweza nikamiliki very soon kiasi hichi. So yani nimemiliki kwa haraka, namshukuru mwanaume ambaye Mungu amenipa.
Hongereni sana.
Asante.
Pia huduma inaendaje kwa sasa hivi huko mlipo sasa hivi? Kuna watu hawafahamu ibada yenu inafanyika wapi, maeneo gani waweze kufika labda?
Huduma yetu iko njia ya kuelekea Tegeta, Salasala kwa Prophet IPM. So kama watu wako Dar es Salaam wanapanda gari zinazoenda Tegeta, kituo kinaitwa Mbuyuni. Pale Mbuyuni watafika, wataulizwa kwa Prophet IPM, watafikishwa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ya Embassy of God for All Nations. Imekuwa ni baraka kwa watu wengi kupitia mtumishi wetu ambaye ni baba yetu Prophet IPM. Wengi wamefunguliwa, wengi wameponywa, wengi wamekuwa huru. Kwa hiyo nawakaribisha na wengine pia waweze kufika kumuona huyu Mungu wa Prophet IPM na Prophet Cyril IPM.
Amina, hongera sana.
Asante.
Pia leo mlikuwa mna kongamano hapa KBC Hotel. Ni kitu gani ambacho umejifunza labda kupitia watumishi wake, mtumishi Bishop Masanja na Prophet?
Kitu ambacho nimejifunza kupitia Prophet IPM na Bishop Emmanuel Mgaya, hakika nimeona vile Mungu akifanya kazi na watu wamemilikishwa zaidi ya walivyotarajia. Kwa hiyo tukutane nao tu barabarani wakiburuza magari yao na makampuni after hii ibada.
Amina, umependeza pia.
Asante.
Ubarikiwe na Bwana Yesu.
Amina, ubarikiwe zaidi.
Amina.